Wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wameitupia lawama Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa kushindwa kutoa mikopo kwa wakati na kuacha wanafunzi wakitaabika. Haji Bwegege amekutana na wanafunzi wanaosaka mikopo hiyo.
Kwa sababu tumeshasubiri kwa wiki 5 mpaka sasa hivi, na tumekuwa ni watu wa kusubiri kusubiri, na tumepita ngazi zote, na naibu waziri wa elimu ameshatoa tamko lake kwamba fedha zitolewe, mpaka jana ikiwa ndo mwisho fedha zitolewe, na watu wa bodi hawajafuata kauli ya naibu waziri wa elimu. Manake wamemdharau naibu waziri wa elimu, wameidharau wizara ya elimu, wameidharau serikali ya Magufuli.
Nyuma yangu ni wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania wakiwa wamefika katika ofisi hii ya bodi ya mikopo hapa jijini Dar es Salaam, kilio chao kikubwa kikiwa ni ukosefu wa mikopo, kucheleweshea mikopo yao takriban wiki 6. Ilitakiwa mikopo hiyo hiyo tayari imeshatoka, na hivi sasa hakuna kauli yoyote kutoka katika bodi ya mikopo inayowatuliza mioyo yao wanafunzi hawa kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili la Tanzania.
Bodi ya mikopo sasa hivi ni wiki moja nikifuatilia kuhusiana na mikopo, na nimetembea na listi ya wanafunzi ambao wamekosa mikopo ambao wako 54. Nimefika bodi ya mikopo, nimeingia humo ndani, wakaniambia kwamba wao wanaangalia waliomaliza form 6 kuanzia mwaka 2013 hadi 2015 na ndio wenye sifa ya kupata mkopo, lakini wakati huo huo kuna watu ambao wamemaliza nyuma hapo tunaona wamepata mikopo. Sasa sisi wanafunzi mpaka sasa hivi hatuna mikopo na chuo kinakaribia kufunga na mitihani inaanza.
Na wanafunzi zaidi ya 100 ambao tayari walishafanyiwa allocation, lakini mpaka leo bodi haijapeleka fedha zao chuoni. Kwa hiyo hawa wanafunzi wameshindwa kufanya usaili, lakini pia wanaendelea kuishi kwa maisha ya tabu na ya dhiki kutokana na fedha ya kujikimu mpaka hivi leo haijafika chuoni na hawajalipwa.
Lakini hali hii inaonekana kama kufua dafu kwa wanafunzi hawa kutoka vyuo mbalimbali hapa nchini, huku wengine wakisema wamekuja kuweka kambi na kulala katika ofisi hii ya bodi ya mikopo hapa Dar es Salaam ili kuhakikisha nini mategemeo yao na matarajio yao, huku wengine wakizidi basi kuvuka mipaka na kusema wataelekea katika ofisi ya waziri mkuu ili basi kuweza kutoa malalamiko yao.
Kwa tunakwenda kwa waziri mkuu kwa maana kwamba tumegundua inawezekana jipu hili ni kubwa na naibu waziri hawezi kulitumbua kwa sababu bado ana uwezo wa kulitumbua. Tunakwenda kwa waziri mkuu, na kama ulivyoona nimebeba shuka langu na wanafunzi wote nimewaambia wabebe mashuka. Tutakwenda kuweka kambi ya kudumu kwa waziri mkuu, tutalala, kukesha, kuimba nyimbo za kusifu na kuabudu hapo mpaka siku ambapo fedha zetu zitatoka.
Jitihada za kumpata mkurugenzi msaidizi kitengo cha habari, elimu na mawasiliano ili kutoa ufafanuzi juu ya sakata hili ziligonga mwamba kwa kutokuwepo ofisini na kutopatikana katika simu yake pindi pale tulipomtafuta. Kama wengine wanavyowaona hapa, wamekuja na mashuka yao kutoka vyuoni, huku wakishinikiza hatua yao ya kulala katika ofisi hii ya bodi ya mikopo na kuanza safari ya kuelekea katika ofisi ya waziri mkuu pale Magogoni jijini Dar es Salaam. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Haji Bwegege, Azam News.